Jangwani wakitokea Young Africans, lakini mitaa ya Msimbazi wakitokea wekundu wa Msimbazi Simba, na wote wanakutania hapa katika kitovu cha uwanja wa Benjamin Mkapa, Temeke, Dar es Salaam. Lupaso paite vyovyote vile. Ligi kuu ya NBC inakwenda kushuhudia siku yake ya mwisho katika msimu wa 2024-25 na inakwenda kufungwa kwa kishindo cha dabi ya Kariakoo.
Mfumo ni 4-2-3-1 kama ilivyo kawaida. Kikosi cha Young Africans kutokea mchezo uliopita, Djigui Diarra anarejea golini. Mchezo uliopita alikuwepo ni Abdul Twalib Msheli.
Wote wawili wamecheza timu ambazo zina mahusiano makubwa na Sukari, mmoja akiwahi kupita Kagera Sugar na mwingine akipita Mtibwa Sugar. Ni waamuzi wa mchezo huu wa leo. Wakati kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Pin Pin Musa Kamara huenda akazidi zile clean sheet ambazo alizipata mlinda mlango wa Simba. This is just another day. Kutokea kaskazini mwa Afrika ilipo bahari ya Mediterania mpaka kusini mwa Afrika ilipokuwa rasi ya Tumaini Jema, lakini pia usisahau kutokea magharibi mwa Afrika ilipokuwa bahari ya Atlantic. Hapa ni Dar es Salaam, Tanzania, pembezoni mwake ipo bahari ya Hindi. Muda anapenya Mudathir Yahya ameingia katika eneo la hatari. Mudathir vipas Dube anakataliwa, Pacome anautoa nje. Shambulio la hatari zaidi katika dakika 11 za mchezo huu linatengenezwa na Young Africans na linapotezwa na Pacome Zouzoua.
Kazi nzuri ya Mudathir Yahya, basi akafosi twende, akafunga tela, ikapigwa ina pass cutback ile, lakini Prince Mpumelelo Dube
Dube Prince, Mudathir Yahya Bas, muda kwa Prince Dube, Max Nzengeli, Israel Mwenda, Shadrack, mpira umekwenda nje wa Shadrack Isaka Boka. Jaribio zuri ambalo wanalifanya kwa mara nyingine tena Young Africans.
kutokea kushoto, Pacome Zouzoua alikuwa anapika. Israel Patrick Mwenda ndio aliyetengeneza nafasi kwa Shadrack Boka nje ya 18, walinzi wawili wa pembeni wamekuja kuattack lango. Ni shinikizo kubwa ambalo wanalifanya licha ya kwamba shambulizi alijazaa mpira ambao umepigwa na Shadrack Isaka Boka
Pacome Zouzoua, Pedro Pacome, mwamuzi asema hakuna foul na kadi ya njano anaonyeshwa Pedro Pacome Zouzoua. Mwamuzi Amin Mohamed Omar kutoka Misri anamuonesha Pacome Zouzoua kadi ya njano.
kwa kitu kingine, bali ni hiki, aliweza kumpita Shomari Kapombe wakati anamtambuka Chamou Karaboue. Shamu alinyoosha mguu wake ule, lakini haukufika. Dhahiri Shail Pacome alidive kama anaogelea vile, anafikiri ni weekend zile, ameenda swimming, analuka. Shomari Kapombe tweve, moja kati ya kitu bora ambacho unaweza kukipata kwa huyu.
Pedro Pacome, lakini anatokea Musa Kamara na kunusuru mauzauza, lakini bado katika eneo la kulinda. Shomari sasa anaachwa, amesomeshwa jezi mgongoni, wekwa cross ndani huku, anakataa Zimbwe Junior. Mudathir Yahya off target,
Hii huduma ya cross zinazopigwa,
yeye mbele yake akiwa ni Khalid Aucho. Mpanzu anakwenda chini, Steven Desse Mukwala, lakini offside. Alishanaswa katika mtego wa kuotea Steven Desse Mukwala. Hiyo hapo alikuwa tayari katika eneo la kuotea wakati mpira unakwenda.
yes, alienda kakaa mbele, na kelele za kwanza ni kwamba madhambi yamefanyika kwenye penalty box, lakini refa alichoenda kukitafsiri cha kwamba
Bado umiliki ni kwa Young Africans. Max Nzengeli, Mudathir ni pasi kwa Israel Patrick Mwenda. Mwisho habari ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nowhere to go. Jean Charles Ahoua, mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipenga kimesikika cha Amin Mohamed Omar kutoka Misri kukamilisha ngwe ya kwanza ya dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Akuwa Elie Mpanzu Kibisawala aliyewanufaisha na kuwachekesha Simba. Dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni dakika 45 za kukamilisha dabi ya Kariakoo, dakika 45 za kumjua ni nani bingwa wa ligi kuu ya NBC, dakika 45 za kupata majibu ya grand finale ya msimu wa 2024-25.
Mudathir Yahya Abbas, muda piga pasi ya kupenyeza Maxi, cutback pass, lakini inaondoshwa na Fabrice Luamba Ngoma. Maxi Mpia Nzengeli alikwisha ingia katika eneo la hatari, lakini Fabrice Luamba Ngoma akafukia kaburi kabla ya maiti kutumbukizwa ndani.
Kazi nzuri iliyofanywa na golikipa huwezi kuacha kusifu, kwa sababu kuangalia nini kitatokea nyuma, akapunguza goli na faida imekuwa walinzi walikuwepo na wakaondosha hatari ile. Shambulizi la hatari dakika za kwanza mapema kipindi cha pili.
Clement Mzize, Clement Francis Mzize, piga pasi ndani huku, amepita Mudathir Yahya Abbas.
Kitu bora ambacho unaweza kukiona kutoka kwa Mohamed Hussein, Mudathir Yahya basi analalamika kwenye nguzo ile. Clement Mzize akaingia kwenye nafasi kwa utulivu zaidi, akapiga pasi ndani, akaikosa Chefondo Malone, lakini Yusuf Kagoma.
Salim Abdallah Mhene pamoja na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu wako hapa miongoni mwa viongozi waandamizi wa Simba. Na Mohamed Hussein anaonyeshwa kadi ya njano kwa kucheza ndivyo sivyo kwa Mudathir Yahya Abbas.
Kadi ya pili ya njano ya mchezo anapewa nahodha wa Simba Mohamed Hussein, ndio ambaye anapelekea kuingia kwenye kitabu. Alikuwa anapita Mudathir Yahya na yeye akafika, akufanikiwa kucheza mpira, akaenda kucheza mwili. Mwamuzi yuko karibu na akawapa faida wanaostahili. Mohamed Hussein
Elie Mpanzu, Ngoma Fabrice, bado mali iko mguuni. Elie Mpanzu Kibisawala unakwenda nje mpira, lakini jaribio la maana mno sana unafanya Simba.
alienda dakika chache akafyatuka shuti lile. Djigui Diarra amekunjua mbavu, lakini imeenda kugonga nje ya chuma. Elie Mpanzu, volcano kidogo ilipuke, mlima unatetemeka, imegoma kutoka. Djigui Diarra ameukosa. Fadlu Rahman Davids.
Ngoma Fabrice, ipigwa pasi kwa Jean Charles Ahoua nje,
Kipindi cha pili baada ya mabadiliko ni kama Simba wameamka hivi, na ni wakati wa Jean Charles Ahoua ya midfield maestro Fabrice Luamba Ngoma inamkuta MVP Jean Charles Ahoua, lakini shuti lile aliyofunika juu ya kamba za kiatu zile limegoma kuziona nyavu, anatikisa mashavu. Nyota wa zamani wa Maritzburg United na joto la ukocha amelianzia hapa,
behind the defense Pacome Zouzoua, mwamuzi anasema ni foul. Yamechezeka madhambi kwa Pedro Pacome Zouzoua na mwamuzi anafunika kwamba ni mkwaju wa penalty. Kipenga chake kimesikika akisema kwamba ni madhambi yamechezwa ndani ya eneo la penalty. And yes, it was inside the penalty area. Pacome Zouzoua aliucheza mpira, lakini mwili wa Musa Kamara uka obstruct, ukamzuia njia. Pedro Pacome Zouzoua! Hakuna kuremba mwaniko kwenye daftari la rambirambi ya msiba. Pedro Pacome Zouzoua ambaye anabeba furaha ya wananchi, ambaye anaamini wanategemea makubwa kutoka kwenye mguu wake wa kulia.
amemhesabia na upande wa kulia. Anticipation ya golikipa, alikuwa anataka kwenda upande wa kushoto, ameteseka Kamara.
Atafanya nini? Jean Charles Ahoua mpira ndani huku, inakuwa ndani nyingine huku, lakini akataliwa na Ibra Bacca anautoa nje. Kona.
Setup ya maana ambayo Ibra Bacca ameenda kuondosha hatari ndani ya sita. Mpira mzuri ambao ulipigwa Awesu ndani.
Awesu ale Awesu, mpira wa kona ndani huku kumtafuta Shemalon. Mpira unakwenda nje, ni goal kick.
Shambulizi jingine ambalo linafanywa na Simba kwenye kutafuta kujibu,
Haya, ameuzima tena Clement Francis Mzize, yuko chama upande wake pembeni. Mzize ametaka kumaliza kazi mwenyewe. Clement Mzize, nafasi ya kuandika goli la pili anaipoteza. Wameshika vichwa mashabiki wa Young Africans.
4 dhidi ya 2.
Clement Mzize, pasi yake imekataliwa ile cutbacks. Mzize Abuya Pacome
Oh, kwenye blind side alikuwepo Clatous Chota Chama, alikuwepo Mudathir Yahya Abbas. Ubinafsi yeye anasema kusikia
ana kazi kubwa sana ya kufanya katika kurejea kwa vitasa Julai 26 dhidi ya Selemani Kaniki.
wanamwachia Simba.
Pacome, shambulio la Young Africans, anaekewa Clement Francis Mzize! Clement Francis Mzize anayaua kabisa matumaini ya Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Anafanya kile ambacho wana Young Africans walikuwa wanakisubiri kutoka kwake.
Top striker kwa sasa, jezi nambari 24 Clement Francis Mzize, mwita Walid, anakutana uso kwa uso na Pinpin Camara, anamwambia kama clean sheet umezoea kuzipata ni kwa kwingine, sio hapa. Outer pass ya Pacome Zouzoua, receiving ya maana ya Clement Mzize na finishing ya mguu wa kulia. Miloud Hamdi anashangilia, shangwe kwa wananchi, wamekiwasha burudani kote. Unaweza ukapata direct burudani hii.
Ametafuta Duke Abuya, anawekewa Shadrack Isaka Boka, offside. Anaonyeshwa kadi ya njano Shadrack Isaka Boka.
Na kadi ya njano kwa kuupiga mpira ambao umeelekea kwenye net, ndio, lakini tayari alikuwa amejenga kibanda kwenye lile eneo. Shadrack Isaka Boka, mlinzi wa kushoto wa Young Africans, walienda, alifanya safari dhahiri shairi kweli, alikuwa kwenye eneo la kuotea. Duke Abuya alitazama upande mmoja.
Zinakamilika dakika 90 za mchezo wa dabi ya Kariakoo. And Young Africans have done it again. Mabingwa mara 31 wa Tanzania. Lakini hilo lilitoa mbele ya watani wao wa jadi Simba. Mechi ambayo ilikuwa iamue bingwa hatimaye imeamua kuwa ni wananchi Young Africans. Dakika 90 za machozi, jasho na damu. Dakika 90 za dabi ya Kariakoo. Yanga Sports Club 2, Simba Sports Club 0 katika grand finale ya ligi kuu ya NBC.